Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, tuna mfululizo wa mihadhara yetu hii ya msikitini inayotayarishwa na Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu. Mada kuu ambayo tunaenda nayo ni kuzinduana juu ya kitu ambacho ni maarufu sana hapa kwetu, mmomonyoko wa maadili. Na lengo na madhumuni ya kukumbushana ni kwamba sisi ndo wanajamii, na wanajamii ndio wanaojenga jamii na ndio wanaovunja jamii. Sasa kama tunalalamikia kuvunjika kwa mambo ambayo ndo tunu zetu, basi tusaidiane pia kujenga tunu zetu ambazo zimevunjika au zinaendelea kuvunjika. Mimi leo sitaki nizungumze sana, lakini napenda katika wakati huu tukumbushane juu ya maudhui moja ambayo inapatikana katika Qur'ani tukufu, sura ya pili aya ya 177. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wasailina wa fir riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Ni sawa sawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia katika sura ya 9 aya 119, akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Allah alafu kuweni miongoni mwa wale wa kweli. Ni aya fupi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah, wa kunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na wakweli. Kuna uwezekano mkubwa wa mtu kujinasibisha na imani lakini yeye akawa sio muumini. Kwa hiyo anadai imani lakini si mkweli katika madai yake. Na kuna uwezekano mkubwa wa mtu kujinasibisha na Uislamu lakini yeye akawa si mzuri katika Uislamu. Kwa hiyo akawa hasemi kweli anapojinadia Uislamu. Na mazingira ya kushuka kwa aya, tunafahamu aya hizo ziliteremka Madina, na walikuwa wanahamasishwa Waislamu, pamoja na kwamba ni Waislamu wako na Mtume, lakini kuna vitu walikuwa wanavichukulia kwa msimamo mwepesi. Aya hizi zilikuja kuwasisitiza wawe serious kwenye hivyo vitu. Kama kitu unakichukulia hichi ni cha kawaida, lakini ukaletewa msisitizo ukaambiwa usikichukulie hicho kitu kimazoea katika hali ya kawaida, unatakiwa kuzidisha concentration kwenye hicho kitu. Kwa hiyo hebu kuwa mkweli, ukijitangazia imani kuwa muumini kweli, ukijisifia Uislamu kuwa Muislamu kweli. Ndio hikma ya kushushwa hizo aya, zikuja kuwapa watu na kuwajenga msimamo. Aya hii ya Suratul Baqara, Allah amesema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmagharibi, haijatosha kuwa ni wema. Kwa hiyo asitamani mtu kusifiwa kwamba na yeye ni katika abrar, watu wema, kwa sababu anakuja msikitini kusali, akatoa salamu kulia na kushoto, akahesabu mimi nasali, kwa hiyo mimi nafanya ibada. Ibada haishii kwenye kusali tu peke yake. Hata kama una perform vizuri kwenye sala, lakini mambo mengine yote ukawa unavuruga, unafanya nje ya utaratibu, chini ya kiwango, bado hujaabudu. Kasoro zako kwenye ibada zako zitakuwa nyingi kiasi cha kwamba zitafeli ibada zako zisiwe na thamani inayostahiki kulipwa. Umefanya mwenyewe unavyojiona, lakini ulichokifanya kinakuwa hakiko katika kiwango, hakiridhishi. Hata kikipigwa thamani, thamani yake inakuwa ndogo. Hata ukija ukilipwa yale malipo wewe mwenyewe yatakuchukiza. Na kama ingelikuwa ni karafuu, mtu anajituma kweli kweli kwamba karafuu zake zitoke daraja la kwanza. Anaangalia kwenye bei, apate bei ya daraja la kwanza. Sasa ukute watu waliokuwa hawana insafu, si waadilifu, wezi, upeleke karafuu zako una hakika ni za daraja la kwanza, alafu wakwambie mpeta huo bwana, mpe bei ya mpeta. Unajisikiaje? Sasa na Allah amesema hivi, aya hizi kazishusha kuwahamasisha Waislamu wasiridhishwe na vitu wanavyovifanya kimazoea, wakati uwezekano wa kufanya katika namna bora zaidi upo. Kwa hiyo wajitahidi wenye kufanya kazi zao wazifanye ziwe za kiwango, wasiridhike na kufanya baadhi ya mambo mawili matatu wakasema tumemaliza kazi katika wema. Kumbe kuna mengi yalikuwa yanahitajika na yana umuhimu sana kwenye jamii, wanayadharau, yanavurugika, yanaharibika. Wao wapo na wanajihesabu, sisi tushafanya wema kwa kusali, mimi natoa sadaka msikitini, mimi kuna watu kadhaa hao nimejitolea mimi ninawapa sadaka zangu, ni watu wasiojiweza. Alafu ikawa ndo basi. Kumbe wema unafungamana na mambo mengi yanayoihusu jamii pana. Na ndio maana kwenye aya hiyo Allah akasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi, haitoshi kuwa ni wema kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na upande wa magharibi. Upande wa mashariki na upande wa magharibi, hivi ni vibla vya watu wa kitabu. Kwa hiyo watu wa kitabu wamemkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wameikataa Qur'ani kwa kusema wao hawana ulazima wa kumkubali Muhammad hata kama ni mtume kweli, kwa sababu wanawakubali mitume wao waliotangulia na vitabu vyao walivyokuja navyo. Inatosha wakifanya ibada kwa mujibu wa vitabu hivyo, wao wameshatimiza wema na wanaenda peponi. Kwa hiyo upande wa mashariki ni kibla cha Manasara na upande wa magharibi ni kibla cha Mayahudi. Tukiileta kwetu ukasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi, ukasema ni kutoa salamu kuelekea kulia na kushoto, haiapply kwa sababu dunia nzima watu wanasali na wengine hawaelekei mashariki na magharibi, wengine watakuwa wanaelekea kaskazini na kusini wakati wa kutoa salamu, kwa sababu dunia nzima tukiswali tunaelekea Alkaaba. Kwa hiyo watu walio kaskazini ya dunia Wao kama Alkaaba iko kusini kwao wanaelekea kusini, na watu walio kusini ya dunia wakielekea Alkaaba wanaelekea kaskazini kama sisi tunavyofanya. Lakini walioko mashariki ya Alkaaba wakisali wanaelekea magharibi iliko Alkaaba, na walio magharibi ya Alkaaba wakisali wanaelekea mashariki kwa sababu ndiko iliko Alkaaba. Na wale ambao wako baina baina, wako northwest, northeast, southwest, southeast, watakuwa wanaelekea upande ya kisi na hizo. Lakini vimetajwa mashariki na magharibi kwa sababu ndio vibla walivyojifanyia wenyewe watu wa hizo dini baada ya kukataa haki. Sasa wasijiridhishe kwamba sisi tunaikubali Taurati, tunamkubali na Musa aliyepewa Taurati. Kwa hiyo kwa Mayahudi wakasema inatosha, watakwenda peponi kwa misimamo hiyo. Haijatosha. Wala watu Manaswara wasijiridhishe kwamba sisi tunamkubali Yesu, tunaikubali na Injili kitabu chake, inatosha, si lazima tumfuate mwingine. Kanuni ya Allah, ukimkataa mtume mmoja aliyemtuma, sawa sawa na kuwa umewakataa wote. Ukikikataa kitabu kimoja katika vitabu alivyoteremsha, sawa sawa na kuwa umevikataa vyote. Hata sisi tunakalifishwa kuwaamini mitume waliopita na vitabu walivyopewa. Kwa hiyo kumbe wema unafungamana na mambo mengi. Walakina albirra, lakini wema, man amana billahi wal yawmil akhiri wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Wema unafungamanishwa na mtu ambaye anamuamini kweli Allah subhanahu wa ta'ala, anaamini malaika, anaamini vitabu, anaamini mitume, anaamini na siku ya mwisho. Wa atal mala ala hubbihi. Alafu pia wema hauishii hapo. Haya yaliyotajwa hapo ni katika arkanul iman, nguzo za imani. Na nguzo za iman ndizo zinazo apply vitendo, ni utekelezaji. Nguzo za Uislamu zinakuwa ni kama theoretically, ni nguzo za kinadharia. Mtu anatakiwa awe anamwamini Mungu, halafu aamini yale yaliyowajibishwa ni wajibu kweli. Kwa hiyo aamini, halafu kile alichoamini akitie kwenye utekelezaji. Kwa hiyo kama unaamini kweli, basi hizi nguzo za imani zote uzitendee haki yake, usifanye khiana kwenye lolote katika hayo. Maisha yako yatakuwa yanagusa vitu vingi vinavyo uhusiano na hizo nguzo sita za imani. Halafu baada ya kutekeleza hayo, unatakiwa ujitahidi kuchuma chumo lako la halali, lakini katika kile unachomiliki una mambo unatakiwa ufanye matumizi mazuri kwenye njia za kheri kwa ajili ya Allah. Mtu mwema, wa atal mala ala hubbihi, anatoa mali aliyoimiliki yake ya kihalali, sio uibe utoe, yako ya halali utoe pamoja na kwamba unaipenda. Dhawil qurba wal yatama wal masakini wabni sabili, hao ndio wanaostahiki kupewa. Wamo katika jamii watu wenye dhiki ya maisha, wenye uwezo wameamrishwa wawaangalie wasio na uwezo. Isiwe mwenye nacho anajifaharisha kwa alicho nacho, halafu anawadhalilisha waliokosa kwa sababu ya ufakiri wao na shida zilizoandama. Pana utaratibu umewekwa wa kiimani kuchukuliwa kilichoko kwenye mifuko ya wenye kingi na kipelekwe kwa wale wasiokuwa nacho. Tena iko ya wajibu zaka, halafu na hizi sadaka za kawaida. Kama mtu Allah kamkirimu chochote, akawa anachuma anatumia na kuweka akiba, akiba yake ikifikia nisabu na ikapitiwa na haul, anawajibika aitolee zaka, na zaka inatoka kwa wenye nacho iende kwa wasiokuwa nacho. Ni jambo la kijamii, dini yetu imetuwekea. Lakini sote humu tukiulizana hapa kwetu hili jambo linafanyiwa kazi, hakuna anayejua.
Utakuwa unasikia tu kwamba fulani anatoa zaka, mwaka jana akatoa milioni 200 zaka yake, mwaka juzi alikuwa na mafao zaidi akatoa milioni 300, lakini ilitolewaje, kapewa nani, huwezi kujua. Lakini wakati Uislamu ulipokuwa unajitawala wenyewe, kuna idara maalum inayopewa jukumu la kusimamia zoezi hili, ibada hii ya kimali. Watu ambao ni professional wanasomea kwenye maeneo yote yanayotawaliwa na Uislamu wanakuwepo, wana ofisi zao. Kwa hiyo wanajua kwa majimbo, eneo hili ni nani anastahiki kutoa zaka, mali yake imefikia nisabu lini, na anastahiki atoe kiasi gani, na eneo hili hili husika ambalo tunakusanya zaka ni wepi wanaostahiki kupewa. Dini ndio imeamrisha hivyo. Kwa hiyo hajisifii mtu kuwa anaswali tu akasema yeye mwema, upande huu ukawa umevia. Kwenye jamii kukawa kuna watu wanakufa kwa maradhi yanayotibika kwa sababu tu uwezo wa kujitibu hawana, hawana ndugu na jamaa wa kuweza kuwasaidia, na wengine ndo wanakuwa wakadhalilika, kupewa barua wapite misikitini, yeye mwenyewe mwenye shida apite misikitini aombe, na hao wanaombwa nao choka mbaya. Atakuja humu kila mtu nyumbani mahitaji hayakutimia, halafu ambie ndugu Waislamu tumchangieni ndugu yetu na hivi na hivi. Yule mwenye imani athari yake ya kiimani itampelekea, hapa nina 5,000, basi chenji nipe mie 4,500, hiyo 500 ndo ninatoa. Kikikusanywa kilichopatikana hakikidhi haja, mtu bado anaondoka muhitaji, kaadhirika na anaondoka ananung'unika, kwa sababu hapana mfumo mzuri ule ambao dini imetuwekea. Yale mambo yakafanyiwa kazi professionally na yakawa tija yake kwenye jamii inaonekana. Kwa hiyo tunajisifia imani, lakini kwenye nyanja hizi zote tuko wabovu, hatujafanya vizuri. Mali itolewe kwa wale wenye nayo ya kuweza kutoa, ikusanywe kwa uaminifu na uadilifu, alafu wanaostahiki kupewa wapewe. Zaka ya wajibu ina utaratibu wake, na sadaka huwa zinazuka haja kwenye jamii kila siku. Hata Mtume alikuwa anajiwa na watu kutoka maeneo ya mbali, wana shida zao mbalimbali. Yeye mwenyewe hana capital ya kusema nitatatua matatizo hayo. Na wakati wa mwanzo Mtume alikuwa hana hakiba, hazina, hakuna kitu, baitul mali haina kitu. Kwa hiyo ndo alikuwa anapigisha harambe, nani atawadhamini hawa hichi, nani atawasaidia hawa hichi. Watu kila mwenye nacho anatoa, wanatatuliwa watu shida zao, wanaondoka. Tunatakiwa na sisi tujipange, tuwe wazuri kwenye nyanja hizo pia, ili na sisi tusifiwe minal abrar. Ni jambo la kijamii. Kwa hiyo wanajamii wanatakiwa wawe na dhamira ya makusudi, wawe tayari kubadilika. Watu wote katika dunia yetu hii, hata wasiokuwa na dini, mapagani, wanajiwekea nidhamu kwenye mambo yao ya kijamii, nidhamu kwenye kila nyanja, kwenye uchumi, mapato na matumizi, kwenye masala ya afya, wale wanaohitaji matibabu na nini, wanajiwekea wenyewe nidhamu na utaratibu mzima wa kusaidiana. Sisi amri kama hizi ziko tele kwenye kitabu chetu, lakini zinakuwa hazitekelezeki, hazitekelezwi ipasavyo, mpaka tunajiaminisha kwamba hazitekelezeki amri za Allah, jambo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo aya inasema wema baada ya kutekeleza nguzo za imani, pia wema, ili watu wasifike ni watu wema, wawe ni wazuri kwenye mapato, umiliki na matumizi ya mali, kwenye uchumi, udhibiti wa fedha na matumizi. Tunatakiwa tuwe na mpangilio mzuri. Hujaambiwa wewe ukishachuma chote unachopata utoe hivyo. Allah hajasema hivyo. Kitu unachopaswa utoe kidogo sana. Wewe mwenyewe jiwekee kingi. Una mali imekaa mwaka mzima, yani ndio imepitiwa na hauli.
Bimaana mwaka mzima hiyo mali imekaa, we mambo yako yanaenda, unakula, unavaa, unajitibu na familia haina matatizo. Mwisho wa mwaka unaambiwa utoe 2.5%, asilimia 2.5. Kwenye kila shilingi 100 utoe shilingi 2.5 kwa mfano. Si pesa nyingi unayotakiwa utoe, lakini ukishaitoa hii pesa kidogo inakuwa ni kama kinga ya kukuhifadhia nyingi zilizobaki, na pia ni kutakasa ulichokimiliki kwamba Allah yuko radhi nacho. Ndo zaka manake. Lakini tunashindwa kutekeleza hayo kwenye nyanja hizo, tuko wabovu sana. Jengine linalotakiwa kufanywa baada ya kutekeleza nguzo za imani na ibada ya mali, wa aqama salata wa ata zakata walmufuna biahdihim idha ahadu. Tunatakiwa kama jamii tuwe makini kwenye sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali asubuhi, akishatoa salamu, maana yeye ndo anakuwa imamu, alikuwa na uwezo wa kuwajua maamuma wake wote Madina pale, hata kama wanazidi zaidi ya 100. Akishamaliza swala anauliza aina fulani, fulani yuko wapi? Kamisi mtu mmoja. Watamwambia huwa maridhun ya Rasulallah, huyo jamaa leo hakuamka vizuri. Jirani zake wanamjua, wataambia huyu mgonjwa. Akitoka hapo anaenda kumsalimia na kumwombea dua. Kiongozi huyu. Sisi tunabaki kumsifu tu kwa wasoma maulidi, wanasema wayuhibbu alfuqaraa walmasakina. Mtume alikuwa anawapenda mafakiri na watu masikini. Yajlisu maahum, kwenye vikao vya maongezi Mtume anakaa nao akaongea nao watu masikini. Wayaudu mardahum, Mtume alikuwa wagonjwa wake masikini wakiugua anaenda kuwakagua makwao. Wayushayiu janaizahum, akisikia mtu kafa hata fakiri, Mtume anaenda mazikoni. Kila mtu kwake yeye alikuwa ni muhimu, na kila mtu alikuwa anajisikia mimi napendwa zaidi na Mtume kuliko wengine wote. Wala yahqiru faqiran, na Mtume hakuwa na tabia ya kumdharau mtu fakiri kwa sababu ya ufakiri wake. Adfa'ahu alfaqru wa ashwahu, alikuwa na tabia ya kumpa mbinu, stadi za kujisalimisha, kujikomboa kutokana na ufakiri, na anamliwaza, anampa ushauri na maelekezo, fanya kitu fulani, inakuwa ni sababu ya yeye kupunguza makali ya ufakiri na pengine aondokane nao kabisa. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo kama jamii tunatakiwa kuwa na utaratibu, ni nidhamu tu ya uendeshaji mambo tunatakiwa kama waumini tuwe nayo. Kuna wenzetu wanaishi kwenye nchi za kikafiri kabisa, Waislamu wanaishi kwenye nchi za kikafiri kama Ulaya, Asia, nchi za kikafiri, lakini Waislamu wachache, minority, wanakuwa wako well organized. Utakuta wenyewe kwenye misikiti yao wameweka utaratibu. Kwanza wanajuana, kuna orodha kabisa, hapa kwetu Waislamu ni wangapi, na kila Muislamu anajulikana status yake, anayestahiki kutoa na anayestahiki kupewa inajulikanwa. Kwa hiyo utakuta msikiti una ratiba ya mpango mzima wa maendeleo, pengine wa mwaka, kwa ile mipango ya muda mfupi au mipango ya muda mrefu. Watu wana ratiba ya mambo ya auqaf, wana mfumo mzuri wa ukusanyaji zaka na pia wana mfumo wa ugawaji zaka, na halafu wanaenda vizuri kwa mitaala yao ya kimasomo ya dini kwa zile familia zao. Kwa hiyo utakuta wanafanya vitu kwa ufanisi, ingawaje ni wachache kwenye maeneo wanayoishi na ni nchi za kikafiri, lakini maadamu tu dini yao haijapigwa marufuku, wana apply mambo mengi katika mambo ya wajibu na ya msingi kwenye jamii. Inashindikana vipi hapa kwetu ambapo tuko asilimia 95 Waislamu kuweka tu utaratibu wa mambo kama haya ya kidini ambayo ni muhimu kwenye jamii yakatekelezwa kwa manufaa ya jamii yetu? Sisi tunapaswa kuona utaratibu wa kuyafanya Mambo ambayo yanafanywa na watu wachache wanaoishi kwenye nchi ambazo sio za Kiislamu. Kwa hiyo Allah ameweka hiyo formula, tusitosheke na kusali kwetu tukaja baada ya salamu tukatimka, baada ya kutoka msikitini nje tunafanya mambo ndivyo sivyo. La mbele linawekwa nyuma na la nyuma ndo linatangulizwa mbele. La kweli linaonekana uongo na la uongo ndo linatangazwa kuwa kweli. Na huku tunajisifia imani au Uislamu, inakuwa hatujawa katika mustawa mzuri wa kiimani. Wa aqama salata wa ata zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu. Jengine akasema Allah, wasabirina, watu wanaotaka wasifiwe kwenye wema wanatakiwa wawe sabirin, wawe ni wenye uvumilivu. Fil ba'sai wadharai, wawe na uvumilivu katika maafa ya mwili, na wawe na uvumilivu katika vipindi ambavyo amani inatoweka. Nasema maafa ya mwili, labda maradhi na mambo mengine. Na kuambiwa uwe na subira kwa kuvumilia maradhi haina maana kwamba ukipigwa na malaria useme Allah Mola wangu kanipa maradhi na yeye ndo ataniponya, sili dawa, sendi hospitali, sitafuti daktari wala nini. Huo si ucha Mungu. Likija afa miongoni mwa maafa kwako wewe inakuwa mtihani. Allah anakuangalia hatua gani utachukua kukabiliana na huo mtihani. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, tadawau ya ibadallah, mukiumwa jitibuni enyi waja wa Allah, tafuteni dawa za maradhi yenu. Liannahu, kwa sababu ma anzala Allahu daan illa walahu dawaun, Allah hajaleta maradhi yoyote duniani ila na dawa yake ipo. Kwa hiyo si ucha Mungu kuwa na maradhi, kufikwa na ndwele, alafu ukasema Allah ndo kanipa na ataniondolea akitaka, alafu ukanukuu na maneno kwenye aya za Allah ukasema Nabii Ibrahimu alisema wa idha maridtu fahuwa yashfini, mie nikiumwa Allah ndo ananiponya mwenyewe, kwa hiyo siendi hospitali, nasubiri Allah akitaka ananiondolea. Sio hikma hiyo. Lolote lile katika maafa likikufika, unapewa mtihani na unaangaliwa utachukua hatua gani. Hatua zipo za kuchukua zilizoridhiwa na sharia, ila huambiwi tu, hukutakiwa umshirikishe Allah, umtukane Allah, umshitaki Allah kwa viumbe wake kwa alichokupa. Sema Allah ndo kaniona mie tu mwaka huu, likitoka hili linakuja hili. Sasa hapo unakuwa unamshtaki Allah. Hushitaki kesi yako kwa Allah na kumuomba akuondolee au akuepesishie. Unashitaki lililokukuta alilokufikishia Allah. Na wewe unayemshtakia ni dhaifu, yeye hawashi wala hazimi, lakini unachokitengeneza ni hasira tu za Allah akukasirikie. Kwa hiyo subira katika maafa ni kwamba ulikabili jambo lililokufika kwa namna ambayo Allah anaridhika na wewe. Kama ni la hospitali, nenda hospitali. Kama ni la kudhulumiwa, nenda kashitaki. Dini yetu mbona ina sharia? Na hapo Uislamu ulipokuwa umestawi ilikuwepo kabisa ofisi ya kadhi na mahakama ilikuwepo. Kwa hiyo kama ni jambo la malalamiko, mbona kesi nyingi kwenye aya za Qur'ani zimeshtakiwa, zimeripotiwa watu walokwenda kushtakiana, kudai mashamba, kudai mali za mirathi, kudai na nini. Limetokezea jambo ambalo limekugusa na ukadhulumiwa, chukua hatua, sio ukae tu uvumilie useme tutakutana chini ya mkunazi. Dini yetu ni dini ya sharia, haki yako unatakiwa uidai. Njia unazotumia ndizo zinazoweza zikakupeleka lawamani. Inawezekana ukatumia njia za kumshirikisha Allah na sio njia za kutaka msaada kwa chini ya radhi ya Allah. Kwa hiyo wasabirina, watu wema ni wale wenye subira, wavumilivu, fil ba'sai wadharrai, katika mambo ya uvunjifu wa amani na maradhi ya viwiliwili. Walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale wenye kutimiza ahadi zao wanapoahidi.
Wasabirina fil ba'sai wadharai wa hina albasi, na wale wenye subira katika hayo mambo ya maafa ya vita, fujo, amani kutoweka au maradhi, haswa pale mtu ile shida inapomfika, ndo aanze pale kuonyesha subira yake. Pale hatua jambo maafa yamekufika, ndo uanze pale kuonyesha subira yako. Kuanzia pale usije ukachupa mipaka, usije ukatoka kwenye taratibu kama kukufuru, kushirikisha na mambo mengine. Ulaika alladhina sadaku, hawa wanaofuata, wanaoishi maisha kwenye utaratibu huu wakidai hawa ni waumini, ni waumini kweli. Ulaika alladhina sadaku. Si tumeambiwa ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin, enyi waumini mcheni Allah na kuweni miongoni mwa wale watu wa kweli, kuweni pamoja na watu wa kweli. Kwa hiyo ulaika alladhina sadaku, watu wa kweli wanapodai ni waumini ni watu wanaoishi kwa kufuata utaratibu huu. Wa ulaika humul muttaqun, na hawa ndio wacha Mungu. Ndugu zangu katika imani, tunanung'unikia maharibiko yaliyomo kwenye jamii, lakini kwa kiasi kikubwa au kwa asilimia kubwa ni sisi wenyewe wanajamii ndo tunachangia yakithiri, yaongezeke, yalete maafa hayo tunayoyanung'unikia. Kwa nini? Kwa sababu wasifu wa jamii, na ukitaka kuitathmini, kuipa sifa jamii, unaiangalia kwenye mambo yanayojiri kwenye jamii yenyewe. Sura ya 9 aya 67 Allah ametuambia, walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'din ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Wanafiki wanaume na wanafiki wanawake hawa ni wamoja, shauri lao moja, wanashirikiana kwenye mambo yao. Kwa hiyo mnafiki ni Muislamu, kinadharia ni Muislamu. Jina hili linatumika kwenye Uislamu kwa sababu mnafiki ni mtu anayejionyesha vizuri, muonekano wake wa nje anaonekana na anajitangaza kuwa yeye ni mtu mzuri, lakini siri yake ndani ndo anakuwa sio mtu mzuri. Kwa hiyo jamii, ukitaka kuitathmini jamii ya watu hawa ni jamii ya watu gani, kigezo ni hicho aya imetuambia. Ukiona kuna jamii ya Waislamu maovu yanakithiri, maovu yanalindwa, wafanyaji wa maovu wao ndo wenye haki kwenye sharia. Usiwabughudhi, usiwavunjie heshima, utu wao, haki yao inajulikana na inalindwa. Ni jamii ya watu wasifu wao wa nje wanaonekanwa ni Waislamu, lakini Waislamu hawa kwenye jamii yao maovu yanakithiri, mema ndiyo yanayodumaa kila siku, yanakuja chini. Yaamuruna bil munkari, wanaamirisha yale mambo maovu. Wayanhauna anil maarufi, na wanadhibiti, wanayakataza yale mambo mema. Kwa lile linalotakiwa hapa linaonekana si mahala pake, na lile lisilotakiwa ndo linashamiri kila siku, linaongezeka, na hakuna unayemsikia kugomba, kukataza. Akitokezea yeye ndo lawama zote zinaenda kwake. Anadharau watu, anavunja haki za binadamu. Kwa hiyo maovu yanatendeka na kuna wanaoyalinda kwenye hiyo jamii. Asilimia kubwa ya watu wa jamii hii wanaonekanwa ni Waislamu, lakini maovu ndio yanaamirika, mema yanadumaa na yanapotea. Ni kigezo cha kwamba jamii hii Waislamu wake sio Waislamu wazuri. Wayakbiduna aidiyahum, na la tatu wanakuwa kwenye wanachomiliki kwenye mali hawatumii katika njia sahihi zinazopendeza katika sharia. Qabdul yadi maana yake ni ubakhili.
Na ubakhili, anaposema Allah kumsifia mja wake ubakhili, sio kwamba hatumii. Huyu mja anatumia, lakini hatumii kwenye utaratibu ambao angetumia kwenye huo utaratibu angelipata thawabu, angeonekanwa kaabudu. Kwa hiyo ubakhili huu huwa anaifanyia nafsi yake mwenyewe. Lililo aloambiwa afanye limpeleke peponi, yeye mwenyewe ndo analichukia, analikataa, ndo akaitwa bakhili. Kwa hiyo yakbidhuna aidiyahum, mikono yao kama ya buli, walichomilikishwa na Allah hawakitumii kwenye njia za kheri. Nasullaha fanasiyahum, hawa watu wanadharau maagizo ya Allah na yeye huwaacha katika dharau yao hivyo hivyo. Innal munafiqina humul fasiqun, hakika ya wanafiki hawa ndiyo watu waliohuni kwa Mola wao. Aya iko wazi. Asilimia kubwa yetu sisi hapa kwetu ni Waislamu, lakini Waislamu sisi kwenye jamii yetu maovu yanakithiri, na halafu uwezo wa kufanya chochote tunasema hatuna. Uyaone halafu uyabariki, uyasifie, uyaite ndo maendeleo, wewe ndo utakuwa muungwana. Sasa jamii ambayo watu wake ni Waislamu, maovu yanakithiri, ule Uislamu wao unatiliwa walakini, wanakuwa sio Waislamu wazuri, hawana imani sahihi, hawampendi muumba wao, kwa sababu yale asiyoyapenda muumba wao, wao ndo wanamfanyia. Yale aliyoyahimiza sana, wao wanayakandamiza, wanayapoteza. Nasullaha, wamemsahau Allah, na kumsahau yenyewe ni kudharau alichoagiza. Nisiani ya hapa sio ya kusahau kusahau, nisiani ya hapa ni kudharau, kama Allah atakavyosema siku ya Kiyama kwa mtu aliyemkosesha macho, atatka ayatuna fanasitaha, zilikujia aya zetu duniani ukazisahau. Vijana wa mjini wanasema ulizipotezea tu. Wakadhalika alyauma tunsa, na hiyo ndo sababu na wewe leo umesahauliwa. Allah hasahau, lakini anakujibu kama vile ambavyo wewe ulifanya, ndo inakuja malipo yake ndo vile vile. Ulisahau na wewe umesahauliwa. Kwa hiyo ni dharau, ulidharau na siku hiyo unalipwa matokeo ya dharau yako. Nasullaha fanasiyahum, wamedharau maagizo ya Allah, yote waliopewa hawakuyapa umuhimu unaostahiki, hawakuyafanyia kazi. Kwa hiyo Allah akawaacha hivyo hivyo, kwa sababu Allah halazimishi kwa nguvu. Si nimekuamrisheni mfanye hivi, mtalifanya hilo. Hatumii nguvu kuwalazimisha nyinyi alilolitaka. Mkilidharau anawaacha hivyo hivyo kama mlivyo kwenye dharau yenu, lakini kuna siku mtakuja kuona matokeo ya dharau hiyo. Sura hiyo hiyo ya 9 aya 71, Allah akatupa kipimo akisi. Kama hichi ni kipimo cha kuipimia jamii, maovu yanakithiri na mema yanadumaa, inaitwa ni jamii ya wanafiki. Wanaume na wanawake wanafanya hivyo, wanaruhusu hichi kitu kitokee. Kinyume chake, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni wapenzi wa wengine. Auliya ni neno linalotokana na neno alwala, mapenzi yanayoambatana na taa, yanakuwa chini ya utaratibu maalum. Waumini mahala popote walipo wana fomula ya maisha yao, hawaendi kibubusa tu. Najua tuna kitabu tumeletewa Mtume. Mtume ndo mtafsiri mzuri wa maagizo ya aya za vitabu, za kitabu. Kwa hiyo waumini wanaume na wanawake wana aina fulani ya usimamiaji wa yale mambo ya majukumu waliopewa katika kumtii Mtume na kufuata maagizo ya kitabu alichokuja nacho. Waumini wanaume na waumini wanawake wana aina fulani hivi ya ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu ya kawaida ya kijamii. Athari ya mahala ambapo watu wake ni waumini inaonekana kwenye mwenendo mzima wa jamii. Ya'muruna bil ma'rufi, waumini huwa wana namna nzuri ya kusimamia, kuamirisha, Kuimarisha, kuamrisha yale mambo mema yanayotakiwa. Jamani, hili ni amri, ni lazima, ni wajibu. Kwa hiyo hatuna namna, lazima tuwajibike kuliwajibikia jambo hili. Kwa hiyo kila alilolitaka Allah tumeamrishwa, waumini wanatengeneza mazingira ya kuhakikisha amri hiyo inatekelezeka kwao. Sasa Allah akakuamrisheni jambo na akasema hili ni wajibu, amrin yufidu lwujub, nimetoa agizo ambalo linamaanisha uwajibikaji. Atakuja nani mwingine tena aseme hili hapa hatuliruhusu, marufuku? Yaani nyinyi waumini mumeamrishwa ni jambo, amri tena ni wajibu itekelezwe. Mtamsikilizaje mtu anasema jambo hili hatulitaki sisi, na nyinyi ni waumini, na ajira yenu mtakayokwenda kulipwa siku ya kurudi kwa Mola wenu ni kutekeleza amri zake. Mtume kasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Inawezekana kuna waamrishaji wawili. Kuna amri inatoka kwa Allah, hata kama akakuamrisha binadamu mwenzio. Kama binadamu mwenzio kakwambia tunapaswa tusali swala tano za faradhi, amri hii haitoki kwa huyo binadamu mwenzio, ni amri inayotoka kwa Mola Muumba, imo kwenye kitabu chake, kaisimamia mtume wake. Akisimama mtu kama wewe kukuamrisha amri kama hiyo, na ukimkatalia kwa sababu kasema fulani, basi utakuwa umemkatalia na mtume, umemkatalia na aliyemtuma mtume, umekataa kila kitu. Kwa hiyo waumini kwenye mambo ambayo yanatakiwa yapewe kipaumbele, wanayapa nafasi yake, yanakuwa ni kipaumbele, yanakuwa ni chaguo lao la kwanza. Hili jambo ni wajibu, lazima hapa litekelezwe. Huo ndo wasifu wa jamii ya watu waumini. Wayanhauna anil munkari, na waumini mahala walipo wanakatazana maovu, yale yote ambayo tumeambiwa hayatakiwi hapa kwetu bwana, hatuwezi kuyaruhusu. Wanaume na wanawake wanafanya kazi hiyo. Haya mambo hapa marufuku, ni haramu, mamnuu, hayatakiwi. Ni kutengeneza tu utaratibu mzuri wa kusema mambo haya tunayadhibiti. Kwa sababu gani? Haramu. Vipi? Hayatakiwi, hayakubaliki. Jamii ya watu waumini inakuwa ina watu watendaji kama hawa. Jengine, wayuqimuna salata wa yutuna zakata. Waumini mahala walipo, suala la swala halidharauliwi, kwa sababu swala yenyewe ni wajibu. Kwa hiyo mpaka kwenye ngazi ya familia, majumbani mwao wanajua uwajibu wa swala. Kwa hiyo mwenye mamlaka nyumbani analisimamia swala hili nyumbani kwake. Swali bwana, kwa nini hujaenda kuswali mpaka sasa hivi? Haya, tia udhu kaswali. Hata tumeambiwa na mtume wetu watoto tuwazoeshe swala wakiwa na umri wa miaka 7. Ilo jambo kwao liwe rutini, wawe wanakuwa nalo. Kafika miaka 10 bado unamuona mzito, mchape fimbo, kwa sababu tena anaenda kwenye umri wa taklifu, lazima atekeleze ibada hiyo. Sasa waumini wanaume na wanawake wanasimamisha sala kwenye maeneo yao, na kwenye masala ya uchumi basi wana utaratibu mzuri wa kuzingatia, wanachuma chumo la halali, wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Kuna utaratibu kama nilivyotangulia kusema wa kutathmini wanaostahiki kutoa na kiasi gani wanapaswa watoe na wanaostahiki kupewa, ili kuweka hali ya kijamii kwa watu wake iwe nzuri, watu wote waishi vizuri. Na la tano, panapo jamii ya waumini, wayutiuna Allah wa rasulah, waumini wanakuwa ni watiifu kwenye amri za Allah na mtume wake. Kuna mambo matano kwa waumini, matatu tu yamezungumzwa kwa wanafiki, waumini feki, waumini ambao sio waumini wazuri. Waumini ambao sio waumini wazuri, wao wanaamrisha maovu na wanayadhibiti mema na wanazuia mikono yao kwenye masala ya uchumi. Hawatoi zaka, hapatolewi sadaka. Na inawezekana ikahimizwa sadaka au zaka kwenye jamii ya wanafiki, lakini haiendi kwa wanaostahiki. Inachukuliwa kwa wanaostahiki kutoa, Haiendi kwa wanaostahiki kupewa, wanachukua wenye maamuzi, alladhina ghalabu ala amrihim, wale ambao siku zote wakipanga lao lazima washinde tu, ndo wanasema tukusanyieni zaka, leteni hapa. Wanajua thamani yake, lakini hawaikusanyi na wala haitumii kwa kutafuta radhi za Allah kwa mujibu wa vile ilivyoelekezwa. Lakini kwa waumini, waumini ndo wanafata taratibu, wanajua anayestahiki kutoa kiasi gani anapaswa atoe, na nani anastahiki kupewa, na analelewa huyu mwenye kupewa zaka, anapewa mafunzo baada ya kukaguliwa, tumpe zaka ya aina gani. Inawezekana ni mtu yuko kijijini, mahala pazuri kwenye malisho, majani tele, anao uwezo wa kufuga, basi zaka ya mifugo anapewa, anaendeleza na yeye mifugo inazaliana, anakuza uchumi wake, maisha yake yanakuwa mazuri mpaka anafikia kiwango cha yeye kutoa zaka pia. Kama ni mtu ana uwezo wa kibiashara, mnamtathmini huyu jamaa ana uwezo wa biashara lakini hana mtaji, basi anapewa zaka ya mali ya biashara, kwa sababu uwezo wa kuiendeleza anao, ataiendeleza mali atakayopewa ya zaka yake mpaka atafikia kiwango na yeye cha kutoa zaka, na maisha yake yanakuwa mazuri. Munatatua matatizo ya watu na watu wote wanakuwa wanaondosha chuki na mifundo, kwa sababu kila mtu mambo yake ya lazima anayamudu, yanaenda. Tofauti na kuwa wewe umekula mpaka ukatupa kwenye dustbin, anapita mtu jana kashinda bila ya kutia chochote tumboni, alafu anaona umetupa kipaja cha kuku, anasema alhamdulillah. Hata kama hakukutaja kwa jina utadhurika. Halafu hawezi kukupenda, atakuchukia tu. Lakini kwenye jamii ya Waislamu watu wote wanapendana. Mwenye nacho akatoa, akapewa asiyekuwa nacho, katengeneza huyu mwenye nacho nafasi ya kuumiliki moyo wa aliyepewa, atakuwa ana imani naye na anampenda. Mnatatua matatizo ya maradhi ya moyo, ile mifundo, hasadi, hikidi na vitu vingine. Ulaika sayarhamuhumullah, hawa waumini watendaji ndio ambao Allah atawarehemu. Aya imemalizia kwa kusema inna Allaha azizun hakim, Allah ana nguvu ya kufanya lake bila ya kukwazwa, lakini hatumii nguvu zake kiholela. Ana hikma kwenye kila analolifanya na kwenye kila analoliachia liendelee kuwepo, hata kama baya. Mkiona kuna baya linadhuru watu wengi, watu wanalalamika, haliondoki, Allah yupo, anaona, tunamuomba hajibu. Hikma yake ndo inapelekea aliachie liendelee kuwepo. Nyinyi hamjui tu hikma yake. Ana nguvu ya kufanya atakalo Allah bila ya kukwazwa, lakini pia hapelekeshwi na viumbe wake akatumia nguvu zake ovyo. Ana hikma kwenye anayoyafanya au anayoyaachia yaendelee kuwepo, au anayokuwa akayadhibiti yasilete hali ya kuwa yanaombwa. Ana hikma. Kwa hiyo kwa kumaliza maneno yangu, nimesema leo sisemi sana. Tuna mfululizo wa hii mada ya mmomonyoko wa maadili, na maadili ni tabia kwenye jamii. Tunapaswa kuwa na utayari na tunapopeana maagizo tuwe na uthubutu kwamba hili ni jambo ni letu sote, wenyewe ndo wahusika, tunapaswa kushirikiana pamoja tulifanyie kazi. Nadhani nafahamika. Tunapeana awareness, ndo maana ya uamsho. Tunapeana sahwa, kitu kinaitwa sahwa kwa Kiarabu. Tunaamshana kwenye mambo ambayo tulikuwa tunalala, tunadorora. Kuna vitu tunapaswa sisi tufanye. Sasa tukihamasishana, jamani, tunatakiwa sasa hivi tufanye jambo fulani, tuchukue hatua fulani, tuanze na kitu fulani. Madam tutakuwa tuna lengo, tumekubaliana kwenye hili lengo, basi tu move forward pamoja. Mnasemaje wenzangu? Kwamba jamii yetu sisi tunataka iwe na wasifu huu, lakini hatuwezi kufika kule kileleni mara moja kama kurusha toe. Umefahamiana? Kama ni mti tunalolitaka liko juu, tunafanya maarifa, huu mti tutaupandaje?
Pengine mti mkubwa kama ile majiti ya miti Ulaya, hata pingu, hakuna pingu unaweza kupinga ule mti ukaupanda pale shinani. Sasa tutapiga mahesabu, tutafikaje? Tuanze na hichi, halafu tufanye hichi, halafu tuje hichi, halafu tupenye hapa. Lakini tukipenya hapa kuna vikwazo viwili vitatu hapo mbele, tutaviondoaje? Tutavikiuka vipi? Hivyo hivyo tufanye hichi na hichi na hichi mpaka tunafika kunakohusika. Wanasema Waswahili, Rome haikujengwa siku moja. Yaani ni mji ule wa Rome umejengwa miaka mingi taratibu. Hata huo Uislamu haukusimama siku moja, kwa sababu siku alokuja mtume na Uislamu usimame. Yeye ni mtume, analetewa wahai, lakini pia kapambana na vikwazo vingi, kapigana vita vingi. Imemchukua miaka 23 ya kazi ndo Uislamu ukafikia kukamilika, mpaka aliyemtuma akasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Sasa masala kama haya yanahitaji uthubutu na ile moyo wa ushirikiano. Tuna jambo tunataka kulifanya, ni muhimu kwa maslahi ya jamii yetu, haswa kwa kizazi chetu kinachokuja. Maana tukirudi nyuma miaka 50 iliyopita jamii yetu haikuwa hivi tulivyo leo. Kwa hiyo hapa tulipo leo tumefikishwa na wale watu wanao skills za kubomoa jamii. Sasa kama sisi tunataka kujinasua hapa na kuipeleka katika hali bora jamii yetu, tunapaswa na sisi tuwe na mikakati vile vile. Wanaobomoa wanatengeneza mikakati na inapewa watu makini, mahiri, weledi wa kuisimamia. Kwa hiyo na sisi tuwe na ule utayari tu. Kama tutakuwa tunajua tunafanya nini, basi zile hatua tunazopita hatuwezi tukakwazana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hatujui tunafanya nini. Ndo hii hali ambayo ya kupigana radi kila siku, tutapasuana vichwa kwa radi. Maana akisimama mmoja msikiti fulani kusema jambo, watu 10 wiki ijayo wanamjibu kwenye misikiti mingine, wanamjibu kwenye mitandao yao ya kijamii. Inakuwa kama hatujui tunachokifanya vile. Yaani mtu anakuwa na idea nzuri tu, anauza fikra yake kwa watu, badala ya kupokelewa vizuri ikapata watu wa kumuunga mkono na kumpa ushirikiano, utasikia radi kwa fulani, radi kwa fulani, radi kwa fulani. Tunafikaje? Walisema wanafalsafa, mata yablughu albunyanu yawman tamama idha kunta tabni wa ghayruka yahdimu. Tuna jengo letu tunajenga, lakini suala jengo letu hili litatimia lini ukamilifu wake? Ikiwa wewe ukija kujenga mwenzio anakuja kubomoa. Mathalan kama msikiti wetu huu, msikiti ni wetu, kwa wale watu wa mtaa huu ndo tutautumia sisi, lakini kama kaja mtu na mafundi wake kajenga ukuta huu mmoja, ndo kazi ya kutwa hiyo. Jioni kaja mwingine ndo kafanya nini? Foolish. Kaja na greda kabomoa wote, na matofali kavuruga. Sikupenda. Hukupenda we, sivyo alivyojenga. Sasa kama jengo linajengwa kwa staili hiyo, we ukijenga mwenzio anakuja kubomoa, jengo hili litakamilika lini? Ndo walivyouliza watu. Sasa sisi ni Waislamu, jamii yetu ni pana, tunaambiwa 90% ya watu wetu katika eneo letu hili ni Waislamu, lakini hatuna dira, hatuna sera. Tunalalamika tu, maadili yanabomoka, tuko katika hali mbaya, tunaharibiwa silka zetu, mila na utamaduni, lakini tunajengaje? Hatujui. Tuanze wapi? Hatujui. Ndio tunapeana huu mwamko, na nyinyi wanajamii, mwenye idea yake anaweza akatoa, tukasaidia na fikra, alimradi tufanye jambo letu ambalo liwe na tija. Nadhani nimefahamika. Tunacholalamikia kinalalamikiwa mpaka na wakubwa viongozi wetu, wenye dini na wasiokuwa na dini. Sasa kama tuko serious, tunapata maumivu ya malalamiko haya ya mmomonyoko wa maadili, basi lazima Tujitume kufanya kitu ambacho kitasaidia hichi tunachokilalamikia kiweze kupungua makali, na ikiwezekana kwa msaada wa Allah kitoweke kabisa. Kwa machache niliyozungumza nadhani nimefahamika. Basi kama kuna mchango kwenye niliyoyasema, mimi naomba nisite hapa ili tupate tukafanya mengine insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nafikiri mada imezungumzwa vizuri alhamdulillah, na kwa mwenye ufahamu wake atakuwa amefahamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokizungumza kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahman bilghaib fabashirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Hapa kikuu kinachozungumzwa, hakika utaimuonya wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule anayefuata ule ukumbusho. So anatizama mtu kasema nani? Si inaeleweka? Kasema shehe fulani, kwa hivyo mimi ndo kasema shehe wangu. Inama tundhiru mani tabaa dhikra wa khashiya arrahman bil ghaib. Utakayemuonya wewe Muhammad si mtu yoyote, ni yule ambaye mwenye kufuata nini? Ule ukumbusho ule, yani Mungu kasema nini? Hapa ndo tunapofeli. Wasalafi atakwambia shekhe wangu kasema, waibadhi atakwambia shekhe wangu hasemi kasema nini. Anakwambia Ikadiria, atakwambia shekhe wangu kasema. Sasa siku zote hatutoweza kujenga kama alivyosema shekhe kwamba taifa lililo imara bila kuwa sie wenyewe wamoja. Hata ndani ya nyumba, mama atakupika sembe, atakupika wali, mwisho patakuwa hapapikwi, watoto watakaa na njaa, au sivyo? So kwa la msimamo mmoja, haya basi wewe pika wali wako na mimi napika sembe langu. Kwa tena tuchagua kula sembe, atakula uchagua wali. Lakini ukisema leo hapa hapapikwi sembe, na ukisema hapa hapapikwi wali, hapo baba watoto watalala njaa. Ndio kaambwa vita vya mama na baba visiwapelekee watoto kufanya nini? Kulala njaa. Sasa tatizo kubwa tulokuwa nalo katika jamii yetu ni matatizo ya ufahamu, ufahamu wa kielimu. Hili ni tatizo moja kubwa sana. Nafikiri hata juzi nilizungumza hapo mazikoni kwa Sheikh Salum wa amrehemu na wengineo, mmoja aliniambia kwamba Sheikh Suleiman anafanya makosa pale makaburini, tumeambiwa tukumbushane, afadhakiri innama anta mkumbushaji wewe, kwa sababu hii Qur'ani haisemi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasema na mimi. Tukichukua Qur'ani inasema na sisi, tutaongoka upesi. Lakini tukisema Makuraishi na Muhammad, bado tunabakia katika uovu. Sasa huu ufahamu ndo mbaya. Sheikh azungumza wanafiki tabia yao ipi? Waamrishana maovu, wanakatazana nini? Si ndio? Sasa ukimwita mtu si mnafiki yule. Kwani alama la kuwa alama za mnafiki muongo, akiweka ahadi atimiza, au sio? Ukisema mlaunga anakula unga, ukisema mwizi, menki basi hivi nitaitwa mwizi, shehe mwizi yule, ushehe ushaondoka tena, au sivyo? Shehe mlevi siku hizi yule, ile tabia. Sasa bado ule Uislamu wenyewe hatujaufahamu. Bada alislam gharibu wa sayaudu gharibu kama bada. Umekuja Uislamu mgeni na utarudi kuwa mgeni kama ulivyokuja. Tuba lilghuraba. Kwa hivyo bishara njema kwa wale wataonekana wageni. Ndio maana ustazi Allah ataleta, kwani analeta nani? Hata rais anasema niombeni dua, tena siafanye tu mwenyewe. Huyo shetani ukienda kwa mganga anasema tunamuomba Mungu, anasema vipi? Sasa unasema Allah ataleta, huu ni tendo la ukafiri. Ile akili zetu ziko mbali. Sasa Uislamu sio jina hapa siku zote, na Uislamu sio, tukifahamu Uislamu sio jina, Uislamu ni vitendo, tutakuwa Waislamu. Sinaeleweka? Sasa Ibilisi alikuwa kafiri wakati gani? Alikuwa basajida, au sio? Lakini alipopewa amri ya Mungu hii akaambiwa aba wastakbara wakana minal kafirin, au sio? Ni aba sajida yule mwalimu wa walimu, Mtoto wa Nuhu alayhi salam. Nuhu alisema mwanangu ni katika watu wangu. Aliambiwa vipi? Innahu amalun ghairu he, kwa sababu ya vitendo. Sasa Uislamu ni vitendo, ni system, mfumo wa maisha. Udkhulu fi silmi kafa wala tattabi khutuwati innahum lakum aduwwun mubin. Shetani min aljinnati wan nas. Sitaki kuzungumza mengi, natoa vifupi fupi mnanifahamu. Sasa tunapozungumza kitu kwamba maadili yetu yanaporomoka, nani anayeharibu maadili? Wamezungumza wanafiki sana hapa. Kila mmoja ajitizame kwa upande wake. Mimi nikoje? Qur'ani yangu naipenda, mbona mwanangu nampeleka tuition tu huko kwenye makambi, simpeleki kwenye makambi ya dini akasoma dini? Kwanza nafsi zetu wenyewe tujikanye. Asipofahamu dini itakuwaje huyu? Mie mwenyewe Uislamu naupenda, mbona saa zote niko Arsenal, Manchester, CAF, CCM, ndio hivyo hivyo. Sinaeleweka jamani? Tumeelewana? Je, swala yangu naijua, funga yangu naijua. Kwa nini sikijui kitabu cha Mungu? Tufike pahala kujiuliza kwamba leo nimewalingania watu wangapi katika dini. Usiache zina, we mwanamke vaa vizuri, we kaswali. Akishajiuliza nimewalingania wapi katika mpira leo watu, fulani leo Arsenal, si Manchester nani? Hebu jiulize mwenyewe. Ukishapata tathmini, ina maana utaweza kujirekebisha. Sasa ni sisi wenyewe kujielewa na kuelewa Uislamu na kuelewa kazi ya Qur'an. Sheikh asema hapa mitume wamekuja wengi. Usipomwamini mtume mmoja, imani yako vipi? Haipo, eh? Tumeelewana, eh? Sasa na Qur'ani usipoiamini aya hii moja, Uislamu wako ukitia shaka tu. Sasa tutakwambia sheria ya Kiislamu wapi bwana sasa hivi wakati wa sayansi na teke linalokujia wa utandawazi, kwamba ukiitilia shaka aya ya Mungu moja tayari wewe umekwenda. Kwa sababu udkhulu fi silmi kafa wala tattabi khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Sasa bado tunajidanganya kusema mimi Suleimani, kusema David Daudi, James Juma, manifahamu Maria Mariamu. Sasa tunaona Uislamu ni jina. Na hata maswahaba walikuwa wakizozana ili malakum fil munafiqina fi'ataini Allahu arkasahum bima kasabu. Kwa nini mmekuwa mmegawika makundi mawili nyinyi Waislamu? Mungu kawageuza kwa wale wanaoyatenda wale, aturiduna man antahadu man adalla Allah, nataka kuongoza wale Mungu alioachia aliwapoteza, aliwaachia wapotee. Yule anayepotea Mungu hakuna wa kumuongoza. Kwa hivyo tujitahidini sana. Kuna watu wanasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumi wama hum yukhadiuna Allah walladhina wama yakhdauna illa fi qulubihim fazadahumullahu wa lahum adhabun bima kanu wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu, wakiambiwa fanya ufisadi katika ardhi wanasema nini? Tunatengeneza mabaa, madanguro, utalii. Tuliambiwa tutalia, ndio huu utalii. Leo mtanisamee, juzi kuna kijana mmoja anazungumza naye anasema uko paje huko, kuna mwanamke wa kizungu kamtaka kijana waende short time, kampeleka saa nzima. Unajua vijana, kapata mzungu tena. Mzungu kana shtaki kituo cha polisi, kanipeleka saa nzima, kanipotezea muda wangu. Yaani wanawake usifu kwamba kenda saa nzima kanistarehesha, kanimaliza hamu zangu, yaani kanipotezea muda wangu. Simenifahamu? Katoka mwingine kenda shtaki hapo kituo cha Paje cha polisi, nenda. Anasema mie ni vijana wa Kizanzibari wameniharibu nyuma na mbele, kwa hivyo sifai. Kaenda shtaki polisi Paje huko. Serikali imetoa tangazo inasema wazungu wanapoteza wake zao wakija Zanzibar, vijana wanawachukua kwa sababu hawaendi mjini vizuri, wanaonekana wazungu. Vijana unajua tena, kapata mzungu anajikita. Si tumeelewana vizuri? Lakini hii ndo mazingira tuliofika. Sasa nimalizie kwa kusema hivi, tatizo liko moja kwamba Uislamu wetu hatuuheshimu.
Mtu anakamata msahafu, anasema ninakamata msahafu nitalinda nini? Katiba. Hicho kiapo unakijua hichi? Nakamata nini? Mungu na hapa kwa nini? Nitalinda nini? Katiba ina ubaradhuli, ina uzini, ina ulevi. Si tumeelewana ile yaamuruna bil munkar wa yanhauna anil ma'ruf, eh? Ye anasema nitalinda na Mungu nisaidie. Sawa na kusema niletee mkeo nije mzini nyumbani kwangu. Tumeelewana pale ushavuliwa Uislamu, walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru baada Islam. Halindi msahafu tena, kishakuwa kisanamu kile matabuduna min dunihi la asma, waziri, raisi, askari, polisi, akishabandikwa nacho kile kisanamu anasema ninalinda kazi yangu. Si umeelewa? Mimi mtumishi wa serikali, si mtumishi wa Mungu tena wewe sasa. Tumeelewana vizuri? Na Ibilisi kaapa, ambia Mungu kwa utukufu wako nitaikalia njia yako iliyonyooka kwa nguvu zako. Na mchawi na kunyia msahafu anamwambia Mungu, na kuomba unipe nguvu na nyia msahafu wako unipe duniani, akhera ukaniadhibu. Sasa hapa ndo tunapoharibikiwa, kwa sababu kuna watu wamekula kiapo watalinda uovu, na katiba inasema sheria yoyote ilo kinyume na katiba ya nchi ni batil. Kwa hivyo huu msahafu aliowapa kwamba tayari umekwenda wapi? Ndio maana mabaradhuli uwanjani, mashehe gerezani. Sawa eh? Ukija kwamba muuzindi atangaza ubaradhuli yuko halali. Kuna mashehe wasio watu wa mihadhara waambiwa wewe umekosea, kwa hivyo unafungiwa kutoa mihadhara. Hapo sisi tumefahamu kwa yaamuruna bil munkari wa yanhauna, kisha mnawapa bado Uislamu. Tatizo Uislamu tunageiana vibaya, ndio maana inakuwa tunaharibu. Daraba Allahu mathala lilladhina kafaru imraata Nuhi wa imraata, huko nyuma imeanza aya huko, ya ayuha nabii ujahidil kufara wal waghlud alaihim wa mawahum jahannam wabisal. Mungu akaonesha kwamba Muhammad wapige vita wanafiki na makafiri, kuwa mkali kuwa hao. Kwa sababu gani? Usione kwamba hawa ni Waislamu kwa sababu ya majina yao. Uislamu ni vitendo na unafiki ni vitendo, ushirikina ni vitendo. Dhara akampigia mfano. Hebu tizama kama unaona labda mimi nathamini jina la mtu. Daraballahu mathala lilladhina amanu imraata Nuhi wa imraata kanat tahta abadaini min ibadina fakhanatahum, wamefanya khiana, falam yughni anhuma min Allahi wa qila dukhula nara ma. Kwa hivyo hao wakiwa mitume nimewapeleka motoni. Seuzi au kina Makame na Faki, sikilizeni vizuri, mtanisamehe majina hayo. Tumeelewana vizuri eh? Mfano tu. Na akapiga tena wadaraba Allahu mathala lilladhina amanu imraata Firaun. Ulitegemea atajwe mke wa mtume pale, lakini akatajwa mke wa nani? Firauni laanatullahi alayhi. Qalat rabbi ibni li indaka baita fil janna, kwa sababu Mungu nijengee nyumba peponi. Wanajini min Firaun. Hebu nitizame wewe sasa, kama askari, kama mkurugenzi, kama nani, kama mwalimu nani, wanajini min kwanza nani? Firauna. Sawa? Wa amalihi, na matendo yake, maana sheria zake zote umekajiepusha nazo. Sawa? Wanajini min alqaumi, na uniokoe na mitaratibu ya watu wa madhalimu yote. Kwa hivyo kakaa katika pahala pazuri. Wa Maryam ibnat Imran akamalizia alati ahsanat farj, kautengeneza vizuri, yani kajistiri vizuri utupu wake. Sasa tizame hiyo zina daraja hizo inavyokwenda na maji. Mtu apewe kazi, alawitiwe, aziniwe, au mtu anakuja mjane humsaidii mpaka umzini. Mitihani hiyo tuliokuwa nayo jamani. Aya, namalizia hiyo aya. Umefahamu? Allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi wa sadaqat. Hicho kitabu cha Mungu wake akakiamini kwamba ndio sheria pekee, hakuna nyingine. Wa kutubihi wa kanat, alikuwa mnyenyekevu. Sasa watoto wetu leo hatuwafunzi unyenyekevu wala si wenyewe. Mariamu alikaa kule kwenye msikiti ndo akapata daraja ulimwengu mzima. Sie tuona akimaliza chuo ndo kishapata nini? Hadhi na heshima, usivyo? Wanakamaliza chuo au jamaa sodini wasubiri wakamtoboe. Tumeelewana vizuri? Mpeleke na pesa zako atazila. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo tuwasomeshe watoto wetu dini, hii generation ipate kubadilika. Sisi wenyewe tubadilike. Wakituona kwenye mipira watatufuata kwenye mipira, utaona.
Kwenye ngoma, kwenye ngoma. Kwa hivyo tukae tuwasomeshe dini na sisi wenyewe tusome nini? Dini. Tuseme sasa tunaamua inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tuache ikhtilafu. Tumeelewa? Tuache nini? Ikhtilafu. Yule jamaa ananiambia wewe unakosea, nikamwambia nakosea nini? Nikamwambia nakumbusha fadhaki na matamudhaki. Akanambia hayo masuala tuzungumze kielimu. Nikamwambia haya, elimu utamzidi Musa na Hidhiri wewe? Musa na Hidhiri hawakumaliza ya elimu. Utawazidi malaika alipokufa yule jamaa aliowatumia malaika hawakumaliza, kaleta malaika mwingine pale kaja humo, au sivyo? Bani Quraidha, masahaba waliomba salini Bani Quraidha alasiri, wengine wakaganda pale, inna salati kanat ala almu'minina, wengine wasema ma atakumur rasulu fakhudhuhu ma nahakum anhu. Kule tutakwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia alipofika, nyote mmepata, sasa mie na wewe sawa, tutayamaliza haya. Wanavyuoni vitabu vyote hawajamaliza hitilafu, malaika hawajamaliza, mitume hawajamaliza, maswahaba hawajamaliza, tutamaliza mna. Akamwambia basi nimeshindwa. Haya, nikamwambia haya, nenda zako. Tumeelewana? Namaliza inshallah.